Naibu Rais Rigathi Gachagua amepata pigo baada ya mahakama kuu kudinda kusimamisha vikao vya umma vya kutoa maoni kuhusu hoja ya kumtimuliwa kwake vitakavyofanyika kuanzia kesho. Haya yanajiri wakati mahakama kuu mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri akijitetea dhidi ya tuhuma za kupanga njama ya kutatiza shughuli ya kutoa maoni mjini Kerugoya. Seth Olale ana taarifa zaidi kuhusu haya na matayarisho mengine ya vikao vya umma.
Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia aliandaa zoezi la kukusanya maoni kuhusu mipango ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua katika eneo bunge lake saa chache kabla ya shughuli hiyo kuandaliwa na bunge la kitaifa katika kaunti zote 47. Mbunge huyo akiwa ni miongoni mwa wengine 58 ambao hawakutia saini hoja ya kumtimua Gachagua.
Kama mtu wenu amefanya makosa, anapigwa kama anarudishwa kwa nyumba. Hatupigangi mtu tukimfukuza.
Ikiwa makanga ni baya, dereva ni baya, wakienda waende wote.
Na kama watu milioni 8 walivoti Gachagua pamoja na Ruto, alafu haiwezekani aende agushwe na watu 200.
Juu si tulichagua Ruto juu ya Rigathi. Kwa hivyo mtu akiguza Rigathi, si tunamguza.
Hayo yakijiri, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri alikosa kufika katika makao makuu ya DCI mjini Kerugoya kuandikisha taarifa kuhusu madai ya kupanga njama ya kusitisha shughuli ya kutoa maoni kuhusu kutimuliwa kwa naibu rais kesho mjini Kerugoya.
Na nimekosa kuenda manake ule ujumbe ni ujumbe ambao tu ni fitina wanatafutia wale wabunge ambao wanaonekana ya kwamba wanamfuata naibu wa rais, na mimi nimekuwa kipaumbele na nimesema manake sio jambo la kuficha.
Jaribio la kutaka zoezi la kesho la kutoa maoni kusitishwa na mahakama kuu liligonga mwamba baada ya mahakama kuamuru kuwa kesi hiyo iliyowasilishwa na Victor Okoth dhidi ya bunge la kitaifa isikizwe tarehe 9 mwezi huu. Seth Olale, Runinga ya Citizen.